Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tunakwenda kuangalia faida nne za surati Zilzala, faida nne za surati Zilzala ama siri nne zilizomo katika surati Zilzala. Sura hii ina siri nyingi sana, ila mimi nimeziteua nne nikueleze upate faida na uweze kwenda kuzitumia biidhnillahi taala, kutokana na darasa ambalo kwamba leo tunakwenda kulileta na tunakwenda kulieleza biidhnillahi taala. Na kabla sijaleta darasa hilo, niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu hii wa subscribe, kwa sababu kuna faida nyingi mbeleni huko zinakuja biidhnillahi taala. Kwa hiyo ukisubscribe basi kuna faida kubwa sana wewe unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Lakini vile vile usiache kulike na kucomment chochote kile ambacho kama umekisikiliza, labda una swali, una jambo, basi unaweza ukaacha comment yako, tutaipitia na tutakwenda kuijibu biidhnillahi taala. Twende sasa tukaelezane faida ya kwanza, faida ya pili mpaka faida ya nne za suratu Zilzala. Wengine hii Zilzala hawajui ni sura gani. Hii ni ile idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, mpaka mwisho wa hiyo sura. Faida ya mwanzo kabisa ya suratu Zilzala, sura hii hapo ndo nisikize kwa makini sana sasa. Sura hii kama nyumba yako inaandamwa sana na wadudu, nyenyere, siafu, nge, mende, yani wametawala sana katika nyumba yako. Kila unapowapiga dawa wale wadudu hawafi, au baada ya muda mfupi wanarejea tena. Basi wallahi lazima usihangaike Muislamu. Leo nakupa tiba hii kaifanye katika nyumba yako, wallahi lazima wadudu hao wataondoka biidhnillahi taala. Nenda kafanye hii tiba ambayo leo nakwenda kukueleza hapa muda si mrefu, na wadudu hao wataondoka. Unafanyaje? Utasoma suratu Zilzala, nenda kachukua maji hivi kwenye jagi, maji kwenye kikombe, maji kwenye sufuria, alafu utayasomea suratu Zilzala mara 10. Yani kila siku unasoma mara 10 katika ile maji kwa muda wa siku 7. Unasoma mara 10 kwenye maji kwa muda wa siku 7. Unafanyaje? Yani mfano leo umechukua yale maji ukayasomea suratu Zilzala mara 10. Ukishasomea suratu Zilzala mara 10, yale maji unafanya kama unayamwagia mwagia katika nyumba yako, na hasa katika zile kona za nyumba yako mara moja hiyo. Hiyo ni siku moja. Siku ya pili unarudia tena hivyo hivyo mpaka kwa siku ngapi? Saba. Na kila siku unasomea mara 10. Wallahi ladhim, kama wadudu hao walikuwa si wa kawaida, wanakuja katika mazingira ambayo sio, kwa sababu hawa wadudu unapowaona hawa mende, yenyere, hawa siafu, ukiona wanadhihiri sana katika nyumba yako, basi huenda nyumba yako imefanyiwa hasadi. Kwa hiyo unachukua unaisoma hii Zilzala mara 10 kwa siku moja, na unafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Unasoma, baada ya kusoma unamwagia katika pembe zile za nyumba yako. Hii ni faida ya kwanza tunaipata katika suratu Zilzala. Nimesema ina faida nyingi sana sana. Mimi nimeteua hizi chache ili uweze kunufaika na Qur'ani wewe Muislamu. Usije ukaenda kwa wataalamu, kwa waganga kutafuta kinga si na hili, maana kuna baadhi ya watu kidogo tu kwa mtaalamu. Hebu tumia surati Zilzala kuhamisha au kuondoa hiyo hali ambayo ipo katika nyumba yako. Hiyo ni siri na ni faida ya kwanza kabisa ambayo inapatikana katika suratu Al-Zilzala. Na hapa kabla sijaendelea, niwatangazie tena ndugu zangu, tumetangaza tuna kitabu cha dua kinaitwa Silah, kinaitwa Siri 10 za dua ya Basmala. Siri 10 za dua ya Basmala. Basmala yake ni bismillahi. Dua bismillahi ina siri nyingi sana. Bismillahi kwa mgonjwa wa kifafa anapona mara ngapi? Pata kitabu hicho. Bismillahi kwa mtu mwenye ugonjwa wa ngozi anapona, unasoma mara ngapi? Pata kitabu hicho.
Bismillahi kwa mtu ambaye alipatwa na sumu ghafla, aidha ya mdudu au ya nini, mara ngapi anapona? Tena kitabu hicho. Bismillahi kwa mtoto ambaye ufahamu wake umekuwa mdogo darasani, ama mtu ana matatizo ya macho na kadhalika. Yako mengi sana, siwezi kuyaeleza hapa, lakini ndani yake ziko dua zaidi ya 30. Kitabu hicho tumekiandika kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Mwishoni kabisa tumeweka dua kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya kuhifadhi masomo na kwa ajili ya ufaulu. Na kitabu hiki kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana kinatumwa kwa njia ya WhatsApp. Popote pale duniani ulipo, kitabu hiki inshallah unaweza ukakipata, lakini gharama yake ni shilingi 10,000. Unatuma shilingi 10,000 yako, alafu unatumiwa kitabu hicho kwa njia ya WhatsApp. Na namba ya kukipata kitabu hiki utapiga namba ya 0785 0785 11 76 79. Hiyo ni namba ya Airtel 0785 11 76 79. Nimekueleza faida ya kwanza inayopatikana katika surati Zilzala ambayo nimesema ni kuwaondosha wadudu katika nyumba yako, mende, siafu, sio wadudu gani, unakwenda kuwaondosha biidhnillahi taala kwa kuwasomea suratu Al-Zilzala. Faida ya pili, na hii hapa naomba nisikize kwa makini sana. Ukitaka kujua nani amekoroga au nani anakoroga, ukitaka kujua nani anakoroga, hapo nisikize kwa makini sana. Ichukue hii ndugu yangu, enda kaifanya kazi. Ukitaka kujua nani anakoroga, isikilize kwa makini. Kaa kitandani mwako, anza na swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi alhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Ukimaliza hiyo wa miqdarihi alazim, hii utaifanya mara 19. Hii swala ya Mtume utaisoma mara ngapi? 19. Ukimaliza hiyo mara 19 utasoma in idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha mpaka mwisho wa sura. Lakini hii idha zulzilatil ardu zilzalaha utaifanya mara 21. Utaifanya mara 21. Ukimaliza hapo utasoma dua hii, Allahumma bihaqi hadhihi sura wa bihaqi ma unzila alayhi wa bihaqi ma unzila alayhi haqa ma jaa fiha ma asma'uka alhusna wa sifatika alula as'aluka ya rabbi an tu'arrifani biman saharani. Narudia tena hii dua, Allahumma bihaqi hadhihi sura, Allahumma bihaqi hadhihi sura wa haqqi ma unzila alayhi haqqa ma jaa fiha ma asma'uka alhusna wa sifatika alula as'aluka ya rabbi, as'aluka ya rabbi an tu'arrifani biman sahara au biman saharani. Hii dua unaisoma mara 7. Isikize kwa makini sana, mara 7 hizo sasa. Yaani wakati huo tayari wewe umeshakaa kwenye kitanda. Kwa unaifanya mara ngapi? Mara 7. Mara 7. Nirudie tena sasa kwa maelekezo vizuri zaidi ili unielewe. Tayari ushafanya shughuli zako zote tayari, umeingia kitandani. Kabla kulala utaanza kwanza na swala hii ya Mtume ambayo inasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ukimaliza hiyo mara 19 utasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hiyo idha zulzilat utaisoma mara ngapi? Mara 21. Mara 21. Ukimaliza hapo mara 21 utasoma dua hii, Allahumma bihaqi hadhihi sura wa bihaqi ma unzila alayhi ma ahaqqu ma jaa fiha ma asma'uka alhusna wa sifatika alula as'aluka ya rabbi an tu'arrifani biman saharani. Kisha baada hapo Muislamu unalala. Wallahi kama kuna mtu anakuchezea, wallahi kama kuna mtu anakuroga, utakuja kumuona katika ndoto live kabisa. Na hiyo wewe ukitaka kujua kama ndio kweli huyu ananichezea, ifanye mara moja, ifanye mara mbili, yani itakurudia vile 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 vile.
Unajua kumbe huyu mimi ndo ananichezea. Ifanye hivyo, utakwenda kuona maajabu yake biidhnillahi taala. Hii ni siri ya ngapi? Hii ni siri ya pili katika suratu Al-Zilzala. Nimesema leo nitazielezea siri nne tu katika zile siri nyingi za surati Zilzala, lakini hii kama kuna mwanamke au mwanamama mjamzito amefikia tayari wakati wa kujifungua, lakini kujifungua hajifungui. Wako baadhi ya wanawake wengine wanafika mpaka miezi 12, wako baadhi ya wanawake wafika mpaka miezi 10, miezi 11 hajifungui. Inafikia tu mpaka unamwonea huruma, tumbo inakuwa hilo, ajifungua Sheikh. Basi tusameheane jamani, tusameheane. Naporekodi hapa ni nje, narekodi hapa ni nje, tusameheane. Umeona bwana, kuna mama, mwana mama ana tumbo kubwa, tumbo mpaka anashindwa kutembea shekhe, miezi imefika kujifungua, basi utamsomea hii Suratu Zilzala kwa idadi utakayoweza, iwe ukimsomea mara moja katika maji au msomee mara mbili katika maji, afu yale maji atakunywa, alafu mengine atajipakaa katika tumbo lake, yani mengine anakunywa, mengine anajipakaa katika tumbo lake. Wallahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ana vifungo vya kichawi, kama na nini, yule mama atakwenda atajifungua biidhnillahi taala. Hii kafanywe na wala usiende kujaribu. Yani hii ni kweli nayokwambia, wala sio jambo la kubahatisha. Narudia tena, yani jambo hili nalokwambia ni kweli, wala sio jambo la kubahatisha. Nenda kafanye na atajifungua biidhnillahi taala mwanamama huyo mwenye shida na tatizo kama hilo ambalo kwamba tumelieleza hapo biidhnillahi taala. Wale ambaye mwenye shida ya ujauzito amefikia hatua kujifungua, lakini kujifungua hajifungui, basi anaweza akajifungua biidhnillahi taala kwa kutumia jambo hilo. Kwa hiyo hii ni siri ya ngapi? Hii ni siri ya tatu katika zile siri nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza zinazopatikana katika suratu Zilzala. Lakini tuelewane, hizi siri ziko nyingi sana. Mimi nimeamua nikuchagulie nne tu leo nikueleze, ili uende ukazifanye kazi biidhnillahi taala. Lakini siri ya nne na ya mwisho, kama umedhulumiwa, mfano unamdai mtu kitu hivi pesa, au na kitu fulani umeazimana na mtu akaenda kukupa na kuzungusha sana, kila ukimwambia na kwa hakuelewi, maskini ya Mungu, basi wallahi ladhim isome hii suratu Zilzala mara 41 kwa muda wa siku 7. Tena wakati unasoma mtilie nia yule ambaye unamdai, mtilie nia yule ambaye anakuzungusha, alafu isome hii kwa muda wa siku 7 mfululizo. Yaani ikiwezekana ukiisoma kama leo 41, kesho 41, pengine siku 7, ndugu yangu Muislamu, usije uenda ukasizimalize deni lako kalipwa biidhnillahi taala. Hii inakwenda kumtingisha mtu, hii inamfanya mtu mwili wake unakuwa hivi mara kwa mara. Kwa hiyo ukafanye mwenyewe, utakwenda kuangalia. Kwa hiyo sasa hii itairusha katika WhatsApp, kwenye WhatsApp kule kama kawaida tunairusha ili wana group wa WhatsApp na vile vile waweze kuipata na waweze kuichukua inshallah. Kwa hiyo nyinyi ambao mpo katika group la WhatsApp na dua, basi hii mtakwenda kuipata. Kwa hiyo hiyo utamfanyia yule ambaye unamdai anakuzungusha kulipa hataki, basi nenda kamsomee mara 41. Na muda wake mzuri sana, fanya nyakati za usiku, fanya nyakati za usiku, dunia imetulia, wewe pale unafanya dua hiyo biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake ya dua hiyo. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika darasa lijalo, katika kipindi kijacho cha adhkar na dua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na niseme tu wale ambao hawajasubscribe wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa kutokana na darasa hizi ambazo kwamba tunazileta katika vipindi vyetu hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.